Ile kone mwana atamwa yali kusibitali apo mwilamuka jena mwambikize na mwana
Hapo nimechanganya na sumuni za Nyerere baada ya kupata uhuru, maana zilitumika akiwa na zake zimu. Ili tupate mikuki kama hiyo uliyoiona, mpaka tupitie hii. Hii ndiyo gesi yetu ya pulizia moto ili ukolee chuma kilainike tuweze kufua vyuma. Sasa ilikuwa tunaweka, utashangaa kwa nini tumeweka njuga, ili yule mtu asichoke. Kwa hiyo zilikuwa kuna nyimbo mtu anaimba ili vyuma viweze kuungua. Sasa kazi yake huwa ni hii. Mwana yaya chienda jegwe, omona ligede lyangu. Mwana yaya chienda jegwe, omona ligede lyangu. Watole tenge yangu, na mie nogonaba. Watole tenge yangu, na mie nogonaba. Mwana yaya chienda jegwe, umone ligede lyangu. Mwana yaya chienda jegwe, umone ligede lyangu. Watolo mwenda wangu, na mie nogonaba. Watolo mwenda wangu, na mie nogonaba. Mwana yaya chienda jegwe, omona ligede lyangu. Mwana yaya chienda jegwe, omona ligede.
Sasa kiongozi, unaweza ukatujuza ni kwa namna gani sasa kifaa hichi kinafanya kazi na inachukua muda gani mpaka moto kuwaka?
Moto hii inatoa upepo huko, unaingia kwenye moto, unakuwa umerundika makuni huko, hizi bomba zinasogea, kwa hiyo upepo unaingia huko,
Na kwenye hizo chuma mbili za mbele kazi yake ni nini?
zinatoa upepo.
Na hiyo ni ngozi ya mnyama gani?
Hii ni ngozi ya ng'ombe,
Imefanyaje mpaka ikawa hivyo? Kuna matilio gani yametumika mpaka kufikia hatua hiyo?
inalainishwa, unailainisha inakuwa laini, ili ukipiga hivi sasa upepo unatoka pale unaingia kwenye moto. Kwa hiyo ni kukoleza moto ule, chuma kiungue sana, ili aweze kufua, kama ni hengo, kama ni mshale, yani vyote vile ambavyo majembe ya asili.
Je, ili kazi iweze kukamilika inahitajika watu wangapi waweze kuwepo kwenye hilo eneo la tukio na kukamilisha kazi nzima ya kutengeneza vyuma?
Mnaweza mkaa mko, kwa mfano mimi naweza nikaa napuliza hivi. Sasa kama ni chuma ngumu, mnaweza mkaa watatu na mkafanya kazi hii. Kwa sababu mwingine anakuwa amekaa hapo, anatoa chuma kwenye moto, anaweka kwenye jiwe, mtu mwingine anaponda mpaka kilainike, kikae sawa, ndio anabaki sasa mmoja anamalizia.
Pia chifu akatupa burudani ya kabila la Wagogo. Ngoma hii inaitwa Kikombe Changu cha Gwegwe. Msikilize hapa akiwa anaandaa mazingira ya kinanda hiki cha asili ya kabila la Wagogo.
Kome changu cha gwagwe, kome changu cha gwagwe, nataka nondole cha gwagwe, nataka nondole cha gwagwe. Kome changu cha gwagwe, kome changu cha gwagwe, nataka nondole cha gwagwe, nataka nondole cha gwagwe. Gwagwe nataka nondole cha gwagwe, nataka nondole cha gwagwe. Cha gwagwe nataka nondole cha gwagwe. Cha gwagwe nataka nondole cha gwagwe. Cha gwagwe nataka nondole cha gwagwe. Ipanga.
Au isumbi lya hasi.
Nacho wanapigaje? Tuoneshe uwezo.
Mikaeli gwe gumirehengo, Mikaeli gwe gumirehengo watemi, Mikaeli gwe gumirehengo watemi, Mikaeli gwe gumirehengo watemi, Mikaeli gwe gumirehengo.
Na hapa kiongozi huyu anazidi kutupa utamu na kutufahamisha vitu mbalimbali vinavyopatikana katika kabila hili la Wagogo mkoani Dodoma.
Tuanze na hivi vilivyojificha hapa. Hivi inaitwa saso. Vifaa hivi vilikuwa vinakamua pombe, ndio chekeche za pombe za asili kuanzia hapo nyuma. Kifaa hichi hapa kinaitwa mbome. Mbome hii ilikuwa inatunza unga. Na hii hapa inaitwa ndaza. Na mpaka hivi hapa napoongea kuna vitu vya asili, kama tuseme kuna dawa za unga za asili. Hivi ni vifaa vya kutunzia vitu. Hii hapa inaitwa isenye. Isenye kwa ajili ya kutunzia mboga. Hii hapa inaitwa nhoto. Kipindi hapo cha nyuma mtu akiolewa sisi inabidi aondoke na hichi, aondoke na hichi, na aondoke na hicho. Hii hapa inaitwa mbuzi kwa ajili ya kutunzia maziwa au kumgawia watu maziwa waweke humu ili waende kunywa. Hii hapa inaitwa nhoma. Nhoma hii ndio inatunza sasa maziwa yote. Ukipunguza kwenye hii mbuzi unawapa watu labda waende wakale waondoke. Hii hapa inaitwa mhunde kwa lugha ya Kigogo. Kiswahili mnasema kiko. Hii hapa ilikuwa ni ya kuvutia tumbako wazee wetu hapo nyuma. Hii hapa inaitwa ndenjere. Ni kifaa cha kutumia tu pombe. Baada ya kipego hichi ilikuwa rahisi kutenga chini kisiwasumbue. Ukirudi hii hapa inaitwa mtundu. Hii hapa naye pia inaitwa nhoto. Hii hapa inaitwa lupeo. Hiyo hapo inaitwa ngula au kwa lugha ya Kiswahili ngao. Hizo ndio zilikuwa zinapanchi mishale wakati wanapigana vita. Hii hapa ni bakuli ya Mwingereza. Wakati anaingia Afrika alikuja na bakuli yake. Hiyo hapo nayo pia ni ngao. Hizi hapa ni mikuki. Kuna mkuki hapo unaitwa sala, huo hapo unaitwa samamba, hejete, ndundo. Hivyo ni vifaa vya asili ya Dodoma. Hivi ni vyungu vidogo vidogo vile vya kupikia. Hivi hapa ni vinyago, ni elimu ya chifu tu anachonga. Hizi hapa ni mbogoro za mishale. Hii hapa inaitwa mbega kwa ajili ya kuchezea, wanafunga humu kuchezea ngoma za asili nindo. Hii hapa inaitwa mbazo, kwa lugha ya Kiswahili mnaiita tezo. Hii hapa inaitwa sunja, kwa lugha ya Kiswahili mnaiita sime. Hivi hapa ni viatu vya asili kama ulivyoona na vingine viko chini pale. Tunaviita mhalatu au sapatu kwa watu wengine. Hivi ni kipego cha kutumia wakati kutumia maji au maziwa, kama vile mtu anakula chakula anaweza kutumia hiki kitu kinaitwa kipego. Hii hapa tunaiita sisi nhunhu. Nhunhu hiyo ni ngoma ambayo chifu alikuwa wanapanda juu ya tembe, anapiga ngoma kwa kuwaalika watu mkutano, kwamba wakisogea pale wanaeleza kwamba siku fulani tunahitaji kukutana. Kwa hiyo atumia kifaa hicho.
Hii hapa inaitwa singirikoma. Ni jina, ni kibuyu kile kile, lakini jina lake ni singirikoma. Hii kibuyu kinatunza mlenda. Kwa lugha ya Gogo cha singirikoma nungu yerende. Yaani singirikoma kibuyu cha mlenda. Kwa hiyo kiliitwa hivyo. Huu hapa unaitwa mjeti. Huu ni kwa ajili ya kubebea maziwa au kangala, vyovyote vile ambayo ni vinywaji. Kifaa hiki kilitumika. Hii hapa inaitwa kipego au rupeo. Hizi ndio ndoo za zamani. Mtoto wako akishakuwa ameolewa inatakiwa mpe hii ndoo aende sasa kwa ajili ya kuogea huko kwake. Hii hapa inaitwa finga kwa ajili ya kubebea pombe kwenda kwenye matambiko. Hii hapa inaitwa hambiko au njero. Hii hapa inaitwa iteyu kwa ajili ya kufagilia. Hii hapa inaitwa iheneko. Hizi hapa ni nguo ambazo zilitumika hapo nyuma kabla ya nguo hazijaja. Wengine walitumia ngozi, wale wasioweza kuwinda na sio wafugaji walitumia hii kwa kuwasaidia kuvaa. Hii hapa ni jina ni ile ile finga, na kama nyingine hapa wanakuambia nhoto, ndio hizo. Hii hapa inaitwa imulimuli. Haya, hizi zilikuwa ndio koroboi zao. Akiwasha hii kwenye moto ilikuwa haikati moto, atazunguka nyumba nzima anatembea na hii. Kwa lugha ya Kigogo cha imulimuli. Ni mbegu, ni gamba la mti fulani ambapo huwa mbegu zake zikitoka basi zilikuwa koroboi zilitumika hizi. Hii pia nayo yalikuwa ni mavazi ya machifu tu. Ona hili lina na mfuniko. Hii wakati unatawazwa kuwa chifu ilitumika hii kuwekwa mafuta ya kondoo na kukupaka uso na kukabidhiwa kundi la watu ambalo linakutizama wewe ili uwe mpole. Hii hapa inaitwa mitozo ya kutobolea mipini ya jembe au hengo. Hili hapa ni jembe la asili ambalo babu yangu alitoka nalo huko Mwanza. Lilikuwa ni kubwa, lakini sasa mpini huu tumebadilisha tu, mpini wake uliwa na mchwa. Hili ni jembe lilikuwa kubwa mpaka hivi, lakini limelima kuanzia mwaka 1811. Hili jembe bado tunalitunza kumbukumbu ya babu yetu. Alikuwa ndio majembe yalitumika kwa ajili ya kilimo haya. Kwa hiyo lina muda mrefu, tunatunza kumbukumbu. Unapoongelea babu yangu alikuwa mkulima, anaonesha na vifaa ambavyo vilimsaidia yeye kulima. Kidogo kingine kikubwa. Hivi hapa ni vyungu. Hii hapa inaitwa njio. Hii hapa inaitwa nyakuvuga. Hii hapa naigusa hapa pamoja na ile nyakuvuga ndogo. Hii ni chungu cha kupikia. Nyakuvuga wagogo ni kupika. Hii hapa inaitwa njiro kwa ajili ya kuhifadhia pombe. Zamani wanatengeneza pombe za asali, waje rafiki zao washirikiane kunywa tu, sio kuwauzia. Zamani hiyo biashara ilikuwa haipo ya kuuza vitu vya namna hii. Hii hapa inaitwa nhereko. Nhereko ni kwa ajili ya kupikia. Lugha ya Kigogo hii ni kupikia makomba ya pombe. Inaitwa nhereko kwa ajili ya kupikia makomba ya pombe. Wakishaanza sasa siku hiyo kuichuja, wanaweka kwenye hii hapa inaitwa nyasanga. Nyasanga ni kutunza kitu ambacho kiko tayari sasa watu waje wanywe. Hii ndiyo inapika makomba, hii hapa watakuja kukamulia pombe ibaki humo. Inaitwa nyasanga. Hizi tulizotandika hapa ndiyo vilago vyetu vya asili, nyingo au ngozi kwa lugha ya Kiswahili. Hizo ndio zilitumika kama vilago vyetu vya hapa Afrika kulalia baadhi ya makabila. Wengine ambao walikuwa sio wafugaji walitumia mikeka kutengeneza za majani, lakini kwa Dodoma tulitumia ngozi ya ng'ombe kama kitanda chetu cha kulalia. Hizo hapo ni hengo kwa ajili ya kufyekea mashamba, hiyo hapo na ile pale. Hivyo vilitumika kwa ajili ya kufyeka. Unaweza kushangaa kwa nini nimeweka hichi kiota cha ndege. Hawa ndege sasa hivi hapa kwa mkoa wetu wa Dodoma wameshahama. Ukisikia kwelea kwelea, sasa nyumba yake ni hii. Anaingia hapa, anakuja kutaga mayai hapa na kuzalia wanawe hapa. Kwa hiyo tumetunza pia kama machifu, yani kuelezea watoto wanawaona kwelea kwelea, saa zingine wanaruka. Je, wanazalia wapi? Kwa hiyo unaweka kumbukumbu kwamba hao ndege walizaliana kupitia kiota chao hichi.
Huu ni ufundi wa ndege tu, katengeneza hivyo kaweka na mlango. Kwa hiyo nafikiri ndugu mwandishi, cha faida kingine ndio hacho.